Uchungu kwa sababu tuna ndugu zetu tunajua wanavyoishi katika umasikini uliopindukia bila ya sababu. Kwa hivyo mimi nilitangulia niseme hilo ili mfahamu, maana mnaweza mkadhani kwamba na sisi tumo katika kutafuta viti tu. Sisi tuko katika kutafuta Zanzibar iliyo njema kwa manufaa yetu sote, kwa sababu tunaamini tunastahiki Zanzibar iliyokuwa bora na tuna uwezo wa kuifikisha Zanzibar kuwa bora. Sasa tunaposema Zanzibar mpya, hii ina nukta nyingi, lakini moja ambayo nilitangulia kuieleza huko tulikokuwa kwenye mikutano mingine, naomba hapa niirudie kwa haraka haraka. Tunaposema Zanzibar mpya, maana yake si Zanzibar hii tulionayo iliyochakaa, iliyochakazwa, inayorudi nyuma kila siku. Kama ninavyowaambia, mimi nimefungua macho katika mji huu, lakini leo ukiniambia nipite Majimbikani, najua Majimbikani ile ile imeongezeka njia tu, zimeongezeka nyumba tu za watu. Ukiniambia nipite Selemu, ukiniambia nipite Utaani, ukiniambia nipite popote utakaponiambia, mji wa Wete uko vile vile. Shida ni kwamba labda itakuwa umeongezeka, hakuna maji sasa, zamani yalikuweko. Umeme Pemba nzima megawati 100, lakini asubuhi unazima, mchana unawaka. Megawati 10 za umeme, lakini huupati kwa uhakika. Lakini la mwanzo tulilosema katika Zanzibar mpya, tumesema kwamba jamani, hii Zanzibar tunayo, lakini tunao wenye nchi. Hivi kuna Mzanzibari gani anayejijua leo kama ni mwananchi au ni mhamiaji au kwamba yeye na yeye ni mkimbizi katika nchi yake? Hii ni nchi tumeungana, tuna Tanganyika, tukapata kuendesha mambo yetu kwa pamoja, au tuliunganishwa? Ulitegemea katiba yetu wenyewe inasema kutakuwa na Mzanzibari. Katiba yetu wenyewe inasema mtu hatokuwa rais mpaka awe Mzanzibari wa kuzaliwa. Katiba yetu wenyewe inasema mtu hatokuwa mwakilishi au diwani mpaka kwanza awe nani? Mzanzibari. Mimi niwaulize, yuko wapi huyo Mzanzibari? Watu tuna vitambulisho vya Mtanzania, si ndio? Kuna vitambulisho vya Mzanzibari? Tuna vitambulisho gani? Vya nani? Vya Mzanzibari mkazi. Ukiitwa mkazi, wewe ni mgeni. Jamani, tunafahamiana? Unaibiwa kidogo kidogo, uamini kwamba wewe si Mzanzibari, wewe huna nchi, kwamba wewe ni Mtanzania tu. Utanzania huo ungepatikana vipi bila ya kuwa na Mzanzibari? Jamani, tunafahamiana? Lakini maana unaweza ukaibiwa na mwenyewe huna habari. Kwa hivyo tunachosema cha kwanza ni kwamba katika Zanzibar mpya tutakachokitengeneza, tutakachokiwekea msingi ni Mzanzibari ajue kwamba yuko katika nchi yake, Mzanzibari ajitambue kama yuko kwenye nchi yake, akiwa ndani, akiwa nje, akiamua kwenda kuishi popote duniani, akirudi hapa yeye ni Mzanzibari, ana haki ya kuwa Mzanzibari. Tunachokikataa ni hii ya kunyang'anywa nchi yetu. Hii ndio nchi yetu Mungu aliyotupa. Haiwezekani atoke mtu mgeni hapa aje Yeye ndio aamue kwamba eti wewe ndio Mzanzibari kweli, wewe hakutambui. Tunao wengine tumewabadilisha majina, tumewaita wazungu. Tunaye mzungu mmoja, yeye ndio anayeamua kule pandani nani mwenyeji nani mgeni. Sahibi yangu Sheikh Makame pale namuona anacheka sana, maana anayajua. Na haya yapo kila pahala, kwamba mgeni yeye leo ndio kawa mwenyeji, ndio mwenye nchi, wewe umefanywa kuwa mgeni katika nchi yako. Ndio hapo tunaposema haya hakuna duniani, yapo hapa Zanzibar, yametengenezwa kwa sababu mtu apate kiti cha baraza la wawakilishi, mtu apate ubunge, mtu apate urais. Ndio maana tunasema chini ya Zanzibar mpya, ujinga ujinga huu basi, kwa sababu hakuna ujinga mkubwa kuliko mtu kumnyang'anya nchi yake, kumnyang'anya utambulisho wake. Huu chini ya Zanzibar mpya hatutoukubali, tutaukomesha. Na mwananchi wa Zanzibar utaishi katika nchi yako ukiwa na fahari kwamba wewe ni Mzanzibari. Lakini chini ya Zanzibar mpya tunayosema, mbali tu ya kujitambua, mbali ya kuwa na fahari ya nchi yetu, lakini tunasema chini ya Zanzibar mpya basi watu wataishi kwa haki zao na kufaidi haki zao katika nchi yao. Kwa mfano mmoja niwatolee kwamba leo katika nchi hii mwananchi ana ardhi yake, lakini katokea mtu anataka kuwekeza, lazima anyang'anywe, achukue serikali, serikali ndio imkodishe. Hii ni dhulma kubwa ambayo chini ya Zanzibar mpya hatutoikubali. Kama mimi nina ardhi au kama wewe una ardhi yako, kama kuna mtu anataka kufanya biashara, basi lazima mwananchi ndio afaidike na biashara ile. Ukiichukua halafu ukakodisha, basi unamtia umasikini huyu mwananchi. Tunachosema chini ya Zanzibar mpya tutaheshimu ni kujenga misingi ya mwananchi kufaidi haki yake katika nchi hii. Kama kuna halmashauri inataka kujenga soko, maana mpaka halmashauri nazo zimejiona nazo ni serikali, zinasahau kwamba hizi ni serikali za wananchi wenyewe. Kama inataka kujenga soko, soko ni jambo la biashara. Kama wanataka ardhi yangu niwakodishe wajenge soko wanilipe. Tumeelewana jamani? Leo wengi tusingekuwa maskini, lakini wengi ni masikini, ni fukara, kwa sababu rasilimali yake aliyokuwa nayo ya ardhi imechukuliwa, kapewa mtu kajenga hoteli, yule sijui kafanya kitu gani. Na sasa hivi umeingia huo mtindo kwamba anapotaka halmashauri sijui serikali kujenga maduka, nayo pia inaichukua ardhi ya mwananchi. Sisi tunasema Zanzibar mpya, Mzanzibari afaidi rasilimali haki yake katika nchi. Kama unafanya biashara, biashara hii lazima yeye afaidike. Serikali ichukue kodi kutokana na biashara. Tumefahamiana? Lakini jengine kubwa, nalisema hili Wete, rasilimali kubwa ya Wete ni karafuu.
Uchumi mkubwa wa Wete ni karafuu. Lakini leo Zanzibar hii ndio iliyokuwa ikiongoza kwa uzalishaji wa karafuu duniani. Leo tunapeleka kivunge kwenye soko la dunia, tani 4,000, 5,000, nyingi 8,000. Kwa nini tumefikia hapo? Ni kwa sababu karafuu imefanywa ni jambo la serikali. Mwananchi kazi yake azalishe, serikali ndio iuze karafuu. Sisi tunasema kwamba ili kumjenga mwananchi afaidi nguvu za jasho lake, afaidi rasilimali yake, karafuu ni lazima kwanza tuiimarishe. Tunajua uwezekano wa kuimarisha karafuu tukazalisha nyingi hadi tani angalau 20,000. Uwezekano huo upo. Lakini la pili, hii kumwambia tunampa mwananchi 80% ya soko, hii itakuwa basi. Mwananchi azalishe karafuu na afanye biashara ya karafuu. Tumefahamiana? Karafuu si utumwa, karafuu ni biashara. Lazima tutengeneze mazingira ya mwananchi kuzalisha karafuu na afanye nini? Biashara ya karafuu. Kwa sababu mimi nawaambia mfano mdogo tu. Huwa naambia ukitaka kufanya hesabu ya karafuu hufanyi kwa kilo. Hesabu ya karafuu unafanya kwa pishi. Huyo mwananchi unayesema anapewa leo kwa utaratibu wa sasa 80%, mwisho wa siku ukifanya hesabu anapata 38%. Jamani, tumeelewana? Kwa sababu akiuza pishi moja mbichi ya karafuu, pishi moja mbichi ya karafuu unapata 0.6 ya kilo kavu ya karafuu. Tumefahamiana? Jamani, mimi nimepanda mkarafuu, nimechuma karafuu, nimekuwa kibarua, nimekuwa msimamizi wa kambi ya karafuu. Hakuna anayeweza kunidanganya kwenye karafuu. Ukiuza kwa bei ya sasa pishi moja mbichi, maana yake utapata 0.6 ya kilo ya karafuu kilo. 0.6 kwa bei ya sasa ni shilingi 7,800. Tumeelewana? Ile karafuu pishi moja mbichi ukiianika ukenda ukiiuza kwa bei ya sasa utapata ngapi? 7,800. Ukirudi nyumbani tu, wa kwanza unamtoa nani? Jamani, mnaochuma karafuu mpo? Kibarua ngapi? 2,000. Au vipi? Pishi si 2,000 kuchuma? Kwa hivyo mkulima kabakiwa na ngapi hapo? 5,800. Hapo hajaja Masanja na deni lake la kupalilia mikarafuu. Tumefahamiana? Ukizitoa utajikuta kwa hiyo pishi moja umetoa karibu shilingi 800. Hujatoa deni la jamvi, hujatoa deni la taa, hujatoa deni la mwenye gari ya ng'ombe kuitoa ilikovunwa ikaja, hujatoa deni la aliyoianika karafuu. Tunafahamiana jamani? Ukiyatoa yote haya unabakiwa na 3,800. Sasa huyu leo anayekudanganya una 80% imetoka wapi? Sasa sisi tunachosema Zanzibar mpya, maana yake mtu wa Wete, wa Gando, wa Junguni, utalima karafuu, utafanya biashara ya karafuu. Tumefahamiana?
Kwa sababu ukifanya biashara ya karafuu utaweza kupanda zaidi mkarafuu, utautunza zaidi. Kwa hiyo tunachosema chini ya Zanzibar Mpya tunamtazama mwananchi. Sisi hatuna haja limekuja la kumfaidisha tukamkwapua. Kazi ya msingi ya serikali ni kumwezesha mwananchi. Lakini la tatu nimalizie kwenye Zanzibar Mpya. Kuyako mengi haya, yako 36. Lakini leo nimalizie la tatu. Chini ya Zanzibar Mpya ni kufanya kuondoa huu umasikini uliokithiri. Na msisikie mkaambiwa umasikini huu unawezekana kuuondoa wala si miaka 10. Zanzibar leo kwa mfano ina mahoteli zaidi ya 600. Ina mahoteli zaidi ya 600. Lakini nendeni kwenye mahoteli hata katika zile kazi ambazo Mzanzibari anaweza kuzifanya. Nani walioajiriwa? Nani walioajiriwa? Kwa sababu hatukuwatayarisha watu wetu kuweza kuajirika katika kazi ambazo wanaweza kuajiriwa. Na mimi nawapa mfano mmoja mdogo tu. Leo nenda hoteli zote, maofisa utumishi wanatoka wapi? Nje ya Zanzibar, mimi niseme, maana wengi wanatoka nje ya Tanzania pia. Lakini sisi tunao leo wanasheria, watu wenye madigirii ya utumishi, wapo wanauza maduka, wengine wanauza mchele. Tumekuwa zamani kama tulivyokuwa tukiita Nigeria, tukiambiwa mtu ana digirii anauza matunda tulikuwa tunakataa, yamekuja Zanzibar. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba sisi kazi yetu itakuwa ni kuwatengeneza vijana wetu wakaweza kuajirika na kutengeneza mazingira kwamba lazima waajiriwe katika kazi wanazoziweza. Lakini la pili kubwa, ndugu zangu, hizi hoteli zote nenda, wanaagiza vitu kutoka nje ya Zanzibar 80%. Ukimwezesha mtu wa Junguni, ukimwezesha mtu wa Gando, ukimwezesha mtu wa Msaani akalima kwa ajili ya kuuza katika mahoteli, anaweza. Na 80% ya vitu au 100% vikatoka hapa kwetu Zanzibar. Nani atakayelia umaskini jamani? Lakini leo hata zimekuja pesa za Uviko, bahati mbaya hatukuweza kutumia kuwatengeneza watu wetu wakaweza kujiajiri, wakaweza kufanya kazi, wakatumia fursa ya soko liliyopo. Lakini leo tuna watu, kwa mfano pale Mlandege, tokea mimi naingia fahamu, ukipita pale gonga chuma, gonga chuma, koko ko ndondo, yuko vile vile. Mtu yule ukimwezesha ana uwezo wa kutengeneza vitu. Leo mashine zimejaa duniani za kumwezesha fundi wa namna ile akaweza kuzalisha vitu vya kisasa, akaweza kuuza katika soko, badala hata pauro kuagizia kutoka nje, akaweza kulizalisha kutoka Zanzibar. Tuna mafundi wazuri sana wa fanicha, masaramala, wenye vipaji, wenye uwezo. Leo duniani kuna mashine za kisasa. Huyu tatizo lake umpatie maarifa kidogo, umpatie nyenzo kidogo, umpatie na maarifa na mashine za kisasa, Atatengeneza furniture, hakuna itakayotarajiwa au itakayotakiwa kutoka nje ya Zanzibar. Kwa hivyo fursa zipo, na ndio maana tunasema chini ya Zanzibar mpya sisi hatutosubiri kuja kupanga, labda tufanye hili, tung'oe hapa, tupangue hapa. Tunawaambia mapema ili muone tunaposema Zanzibar mpya sio iliyotiwa chokaa wala rangi. Zanzibar mpya ni yenye mipango madhubuti na inayoendeshwa kwa kuweza kumwendeleza na kumfanya mtu katika nchi hii aishi kwa neema, aishi kwa maisha ya staha. Tumefahamiana? Kwa sababu ya muda, naomba nimalizie nukta moja tu. Mamlaka kamili. Hebu irudieni hii, hawapendi sana kuisikia. Tunasema nini? Mamlaka kamili. Zanzibar yenye mamlaka kamili. Ndugu zangu, mimi naomba niwakumbushe hasa vijana. Jamani, nchi hii ilikuwa ni dola kamili, tena imekuwa dola miaka na dahari kabla hao wengine wala hawajawaza kama watakuwepo. Nasema siku zote na naomba hapa nirudie. Zanzibar hapa palikuwa na balozi wa Marekani 837,000. Tayari kuna nani? Balozi aliokuja kuiwakilisha Marekani Zanzibar. Sio 900 jamani, 837. Na Zanzibar nayo ikapeleka balozi Marekani vile vile. Wakati tunazungumza hivyo, tuna uhusiano na mataifa makubwa wenye dunia. Hizo nchi zote zilikuwa hazijakuwepo. Hakukuwa na Tanganyika, hakukuwa na Rhodesia, hakukuwa na Malawi, hakukuwa na Uganda, hakukuwa na Kenya. Tumeelewana? Ilipokuja 64, muda hautoshi kueleza mengi. Ilipokuja 64 tukafanyiwa njama, tukaunganishwa. Aliendewa mzee Kenyatta kwanza, akaambiwa vipi mzigo unaweza kuuchukua? Watu waliogopa Zanzibar wakati huo wenye dunia, wakatafuta pahala waidhibiti. Jamani, mimi naomba haya tuyazungumze, tusione haya, tusione haya uhuru wetu, tusione haya mamlaka yetu, tusione haya historia yetu. Hizi kasumba tumepigwa mara nyingi, miaka 60 kasumba. Leo lazima tuseme kweli, tujijue tunakwenda wapi. Tunaelewana jamani? Ilipokuja 64, ilipokuja 64 tukaunganishwa. Mzee Kenyatta akasema hawa juzi tu tarehe 5 Oktoba 63 wamenipa Mombasa, maana Mombasa ilikuwa ya Zanzibar mpaka tarehe 5 Oktoba 63 mimi nishazaliwa. Tukawapa Kenya, chukueni. Tumeelewana jamani? Tunafahamiana kwamba hiyo Mombasa mpaka karibu ya Kismayu tuliwapa Kenya tarehe 5 Oktoba mwaka gani? 63. Mzee Kenyatta akasema hawa wamenifanyia ihsani, leo nitakujaje niwafanyie khiana? Akaendewa bwana mkubwa mwingine Tanganyika, ya akasema hii kazi nimeianza zamani, nastahiki mimi hii. Jamani, nyaraka zipo, kumbukumbu zipo, Wakati ule ilifanyika kwa sababu dunia ikituogopa, kwa sababu ya siasa za wakati ule za mirengo miwili ya dunia. Tumefahamiana? Tumeendelea hivyo miaka 60. Leo hao waliokuwa na siasa hiyo, waliokuwa wakituogopa Zanzibar, watatuogopa na lipi? Maana washatung'oa meno yote. Maana afadhali tungekuwa kibogoyo, maana angalau tungekuwa na ufizi, lakini sisi tumeng'olewa meno na ufizi wake. Mmesikia wapi nyinyi? Katika nchi mtu ana hata nafasi ya kumchagua kiongozi wake hana, anaekewa. Mmesikia wapi nyinyi? Hii maana yake ndio nini? Umeng'olewa meno na nini? Na ufizi. Lakini tunasema tutakisaga kwa kinu, tutakila, lakini lazima tufike pahala tusimame, Zanzibar isimame tena na ipige hatua. Sasa miaka yote hii tumekuwa tukiendeshwa kwa siasa za kuidhibiti Zanzibar. Mzee Karume ndo aloingia kwenye hili, lakini mpaka kafa kuna mambo hakubaliani nayo. Na moja mnaliona, tuliponyang'anywa kwa nguvu mambo ya fedha, Mzee Karume akasema haiwezekani, fedha uweke kwa mwanamume mwenzio, haiwezekani. Akaanzisha benki yake. Lakini bado mpaka leo haki zetu zilizokuweko katika bodi ya sarafu tunazidai, zipo, ni haki yetu, na tunasema chini ya Zanzibar mpya yenye mamlaka kamili, haya tutaendelea kuyadai mpaka yarudi katika mikono ya Zanzibar. Kwa hivyo miaka yote hii tumekuwa tunaendelea. Mzee Jumbe kaja, nilikuwa namuonesha mwenzangu mmoja wiki iliyopita, unayaona maneno ya Mzee Jumbe aliyosema tarehe 25 Oktoba mwaka 83. Anasema kwa kadri itakavyoendelea Tanganyika kuvaa mamlaka ya muungano, haya yatakuwa mashaka makubwa kwa Zanzibar. Sasa tunachosema sisi, kama tunataka muungano, kwanza haya mambo ya kudhibitiana ya siasa zilizopitwa na wakati, haya basi. Kama tunataka muungano, tuwe na muungano. Tumeelewana? Kama hatutaki muungano, si dhambi, maana huu muungano si faradhi wala si suna. Ni vipi jamani? Si faradhi wala si suna. Lakini kama tunataka muungano, tuwe na muungano wa kweli kweli. Leo Zanzibar hii kuna mamlaka ya fedha uliokuwa nayo kabla ya muungano. Wakati ule tulikuwa nchi tano na Zanzibar tulikuwa na mamlaka. Tumeingia kwenye muungano, kumbukumbu, barua tunazo walizowasiliana za njama za kuhakikisha Zanzibar inanyang'anywa mamlaka ya fedha. Ndugu zangu, ili wala msiwe na wasiwasi. Tunasema kwa kuyajua, tunasema kwa kuyafahamu. Tumeelewana? Sasa tumenyang'anywa fedha, tumenyang'anywa mamlaka ya kodi, tumenyang'anywa mamlaka ya kila kitu, mpaka mamlaka ya kukopa. Sasa niulize mimi, hivi ukinyang'anywa yote hayo, serikali wewe unataka kuwadanganya watu ya kwamba utawaendeleza, utawapatia maendeleo tokea lini?
Maana serikali hivi sasa kwa mfano inakusanya karibu bilioni 90 kwa mwezi. Naomba nirudie, karibu bilioni 90 kwa mwezi. Inafanya biashara gani serikali? Nawauliza nyie, inafanya biashara gani? Inayo biashara inayofanya, ni hayo mamlaka magego iliyobakishiwa ndio inakusanya bilioni 90. Lakini wenye mamlaka kamili, wenzetu wenye mamlaka kamili, kwa mfano Mauritius. Mauritius sisi ni wakubwa, Mauritius sisi wengi kidogo, Mauritius sisi tumeanza zamani na wao ni visiwa vidogo kuliko sisi. Wana sarafu yao, wana benki kuu yao, wana mamlaka ya kodi, na kwa mamlaka hayo ya kodi sisi tulikatazwa kuandaa sheria ya kusajili makampuni ya kigeni mwaka 94 95. Mauritius wao wakafanya kwa sababu wana mamlaka. Leo Mauritius wana makampuni ya kigeni waliowasajili 20,000. Mangapi? Na kwa sheria yao kampuni hii ya kigeni lazima angalau isipungue kuajiri wenyeji watatu, na hawa ni wenyeji wenye taaluma, wanasheria, wahasibu, sijui na watu wengine. Lakini kwa mwaka wanapata dola bilioni 3 kwenye makampuni haya tu. Lakini kikubwa zaidi, ndugu zangu, leo kuna makampuni, kuna mahoteli mengi Zanzibar yanamilikiwa kwa kupitia makampuni haya yaliyosajiliwa Mauritius. Tumekuwa sisi tunamilikiwa na Mauritius. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekosa mamlaka ya kikodi ya kuwawezesha makampuni yale wangekuja kusajili hapa, wakamiliki mali hapa kwa kupitia kampuni ambazo tungekuwa na faida. Bwana mmoja wa Kimanga alisema mambo makubwa. Sasa basi na sisi kwa hakika mambo makubwa kweli kweli. Ndio maana mikutano hii tumesema jamani, tuwaambie chama chenu kinasimama na kitu gani. Tunaposema mamlaka kamili, sisi tunaamini juu ya mamlaka kamili kwa sababu tunaamini bila mamlaka kamili tutadanganyana, tutapigana porojo, lakini hakuna kitakachokuwa. Hakuna duniani nchi hasa ya kisiwa iliyoendelea bila kuwa na mamlaka katika nyenzo za kiuchumi. Hakuna. Na wenzetu bahati mbaya haya wameshindwa kuyasimamia, si kwamba hawayajui. Haitowezekana, haitowezekana milele abadan. Lakini sisi tunawaambia moja tutakalolijenga chini ya Zanzibar mpya yenye mamlaka kamili ni kuhakikisha kwamba tunajenga Zanzibar yenye mamlaka kamili, kwa sababu ndio nyenzo itakayoipeleka Zanzibar mbele. Hapo kuna ugomvi gani jamani? Hapo umemnyima nani? Umemdhulumu nani? Kwa hivyo tunasema mamlaka kamili ndiyo nyenzo ya Zanzibar katika kwenda mbele. Lakini Zanzibar hii mnaweza mkenda mkawa na Zanzibar, mkawa na mamlaka kamili, lakini bila ya kuwa na Zanzibar moja hatuwezi kupata hayo mamlaka kamili, wala hatuwezi kupata Zanzibar mpya. Ndio maana tunasema leo Zanzibar hii Yenye utajiri wa watu wenye vipaji mbalimbali. Ndugu zangu, mimi ninawaambia kuna wenzetu Wazanzibari walioko nje, Mwenyezi Mungu kawajalia wenye fani mbalimbali, Mungu aliowapa wasaa wa riziki, wenye uwezo mkubwa kupita kiasi, na ambao kwa kupitia wao tu peke yao basi hii Zanzibar tunaweza kuijenga kwamba ni kitu tofauti, kitu chengine kabisa. Lakini leo hawana fursa ndani ya nchi yao. Sisi tunasema kwamba Mzanzibari aweko nje, Mzanzibari aweko ndani, Zanzibar itajengwa na Wazanzibari wenyewe bila kujali itikadi yake, bila kujali rangi yake, bila kujali asili yake, kwa sababu tunaamini kwamba kwa kutumia rasilimali watu ya Zanzibar, kwa kuwaunganisha Wazanzibari, nchi hii itapiga hatua, na ndani ya miaka 10 tunayosema ACT Wazalendo, Zanzibar hii itakuwa ni kitu tofauti kabisa. Leo tuna mtu ana uwezo haajiriwi kwa sababu ya itikadi yake. Leo tuna mtu ana uwezo mkubwa anabanwa hata katika kuwekeza kwa sababu ya itikadi yake, kwa sababu ya asili yake. Tukajazwa ujinga, tukajazana ujinga kwamba huyu tofauti, huyu siye, huyu ndiye. Na Zanzibar hii ina watu wenye asili tofauti, wenye kutoka mataifa tofauti, lakini wamekuja Zanzibar. Zanzibar ni pao, na kila Mzanzibari aliyeko nje popote utakapomkuta, jambo moja utamgundua kwamba Wazanzibari wote hawa wana mapenzi makubwa sana na nchi yao, lakini milango imefungwa, fursa hazijawekwa za kuwafanya wakaja wakawekeza kwa faida ya kila mtu. Mtu leo kama yuko Uingereza, yuko Kanada, yuko Marekani, huyu usifikiri kwamba anataka kuja hapa kwa sababu ana shida aliko. Kuna watu wamepewa dhamana kubwa katika nchi za watu, ni wataalamu wakubwa, wako tayari, wamekuja na mawazo ya aina mbalimbali kusaidia nchi yao, ili na wao waone fahari kumtoa mtu nje, kumwambia twende ukaone kwetu, na akija aone kweli kwamba hapa ni kwao. Lakini kwa hivi tulivyo, mtu anatoka Marekani anakuja kumleta mtu Wete, maana mambo madogo madogo yameshindikana. Kwa hivyo ndugu zangu, niseme nimalizie kwa kusema kwamba tunaposema ahadi ya chama chetu ya Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili, hayo ndiyo tunayoyakusudia, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Tuna viongozi shupavu, tuna viongozi wenye mapenzi na nchi yao, tuna viongozi ambao wamejaribiwa na wakathibitishwa kwamba hawa ni wazalendo wa kweli kweli, wako tayari katika kulisimamia hili. Na mimi niwaambie jambo moja, pengine hamlioni kwa macho, lakini lioneni kwa kutafakari. Haijawahi kutokea kwa umri wangu naujua, toka zilipoanza siasa hizi za vyama vingi. Maana mimi nimeanza kazi na nikapewa wadhifa serikalini wakati ule siasa za vyama vingi bado kigori, mwaka 93. Maana 93 hazijaolewa, maana hakujawa na uchaguzi, au vipi?
Lakini zimeshamiri, si ndio? Zikaolewa 93, 95. Kwa hivyo nimeanza mimi kuwa naibu mwanasheria mkuu na katibu mkuu mwaka 93. Mimi nataka niwaambie, natoka mwaka 93 mpaka nilipotolewa mwaka 2014, ni miaka 21 nimo katika nafasi ya kuanzia naibu mpaka nikawa mwanasheria mkuu kamili. Lakini haijawahi kutokea kuwaona Wazanzibari wameamka wa vyama vyote, wa itikadi zote, kuliko walivyoamka sasa hivi kuitaka nchi yao isimame. Mimi nawaambia, wala siwaambii kwamba labda kwa ushabiki. Wengi nimeishi nao, wengi nimefanya kazi nao. Watu uliokuwa ukimwambia akimuona kiongozi wa upinzani anageuka. Lakini wenzangu waulizeni, kila mmoja ana hadithi ya kushangaza jinsi gani Wazanzibari wa itikadi zote walivyokuwa sasa wameamka kutaka Zanzibar yao kwamba isimame kama Zanzibar na ipate maendeleo. Haijawahi kutokea Wazanzibari wakawa na kauli moja kama walivyonavyo sasa hivi. Na ndiyo kawaida ya jambo la haki, ndugu zangu. Hata Uislamu ulianza na wachache, au sivyo? Hata Uislamu ulianza na wachache, lakini ikakuwa mpaka tukafikia mabilioni, si ndivyo? Ndio kawaida ya haki. Tulianza wachache, leo Wazanzibari jamani wameamka, na mtakuja kuniambia Mwenyezi Mungu atuweke ikifika 2025. Kwa hivyo sisi tuliotangulia katika imani, sisi tuliotangulia katika kutafuta haki, tuwaamini na wenzetu wanaotufuatia na tuwe nao kitu kimoja. Na mimi nawaambia, kwa sababu tunalosimama nalo ni la haki. Sifa ya haki, haki ina ila moja. Mshawahi kuisikia ila ya haki? Ehe, nataka niwaambie leo. Ila ya haki ukae usiijue, lakini haki ukishakuijua halafu ukaifanyia khiana, unataka kwenda kinyume nayo, haikubakishi salama. Kwa hivyo wale wanaosaliti harakati hizi, nyewe waangalieni tu. Nataka mnambie mmoja aliosaliti harakati hizi na akabaki salama, mmoja tu. Mnamjua nyie? Kwa hivyo naomba muwakumbushe na wenzetu wengine, maana wenzetu jambo ambalo watatumia na wanatumia na wanapanga kulitumia ni lile lile la kawaida: dhulma, hadaa, ghilba, lakini na la tatu kuwanunua hawa akina sisi. Na kwa maisha haya mtu mwingine anaweza akanunulika kwa urahisi, lakini naomba mumkumbushe kwa kila aliyeijua haki kisha akaigeuka, hata Mwenyezi Mungu kasema kwamba hao ni wale walioamini kisha wakakufuru, Mwenyezi Mungu huwapiga muhuri katika nyoyo, si ndivyo anavyosema? Sasa ndiyo kawaida ya haki. Katuambia dhalika humul ladhina amanu thumma kafaru Fatubia ala kulubihim, nimalizieni basi, fahum la yafqahun. Sasa hiyo ndio kawaida ya haki. Kwa hivyo tunachowaambia kwamba tulichokuja kuwahakikishia ni kwamba tutasimama na harakati hizi, tutaendelea na harakati hizi. Tunawaomba na nyinyi, kama kuna mtu alivunjika moyo, kama kuna mtu alikuwa na wasiwasi, wasiwasi auondoe. Jamani, haijawahi kutokea Zanzibar Wazanzibari wakaamka, na inshallah mtawaona 2025. Na sisi tunawahakikishia viongozi wenu, mmetuamini, tuaminini. Hii njia kuiweka sawa ndiyo tunayoifanya kazi hiyo. Naomba Wete muendelee kutuheshimisha na uendelee kubaki na heshima ya kwamba ndiyo kitovu, ndiyo mji mkuu wa siasa za harakati za kutafuta haki katika nchi yetu. Haiwezekani mlipofika mkarudi nyuma. Mimi nimekuja kuwaomba na nawaomba tena na tena, Wete ibaki Wete, Wete ibaki Wete, kwamba ni kitovu cha harakati za kutafuta haki. Tuwaongoze wengine. Watu wameanza kuwafahamu darasa mlizokuwa mkiwapa za harakati na kutafuta haki katika nchi yetu. Muda wetu hautoshi, lakini darasa hizi zinaendelea. Kesho mkoani tutakwenda Tumbe, tutamalizia Chake Chake. Tuko pamoja. Mimi niwaambie kwamba safari Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Asanteni sana.
Zanzibar, Zanzibar, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti. Zanzibar, Zanzibar, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti. Kwa mamlaka kamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshikamano.